Kiasi hicho cha dawa za kulevya zimekamatwa katika kipindi cha mwezi Novemba, ambapo pia mamlaka hiyo inashikilia magari matatu na boti moja zilizohusika katika uhalifu huo.
Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya DCEA kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola kati ya tarehe 13 hadi tarehe 20 mwezi Novemba 2024 imekamata jumla ya kilogramu 2207.56 sawa na tani 2.2 za dawa za kulevya aina ya methamphetamine, heroin, skanka na dawa tiba zenye asili ya kulevya katika mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, ambapo tunawashikilia watu 7 kuhusiana na dawa hizo.
Aidha, mamlaka hiyo imetoa rai kwa wamiliki wa nyumba kuwa makini na wanaowapangisha nyumba zao kuepuka matatizo baada ya kubaini wafanyabiashara wa dawa za kulevya kutumia nyumba walizopanga kama maghala ya kuhifadhia dawa hizo haramu.
Hivyo wanachokifanya, wanapanga nyumba. Ile nyumba wanapanga nyumba nzima, wanaweka mlinzi pale, lakini wale wanaopanga hawakai pale. Wanachokifanya, wakishachukua dawa za kulevya kutoka nje ya nchi, wanaenda wanazihifadhi kwenye nyumba, wanafungia. Unakuta hata yule mlinzi wakati mwingine hajui hata kitu kilichofungiwa ndani. Wao wanaishi maeneo mengine. Kama umeona hawa wamepanga nyumba Kigamboni, wao wanaishi Mabibo. Hawa wengine umeona tumewakamata Sinza, wao wanaishi maeneo mengine. Hawa umeona hawa tumewakamata Tanga na hizi dawa za kulevya, wao wanaishi maeneo mengine. Kwa hiyo wanapanga nyumba tu inafanya kama ghala la kuhifadhi dawa za kulevya. Kwa hiyo
Kamishna Jenerali Lyimo pia ametoa onyo kwa waganga wa kienyeji ambao wanashirikiana na wafanyabiashara wa dawa za kulevya.
lakini tunataka tuwaambie kwamba serikali hailogwi. Serikali ina mbinu nyingi, huwezi kuiloga serikali. Kwa hiyo wanapoteza muda wao, watajidanganya, wote tutawakamata, wataishia jela. Ndicho hicho tunachokifanya. Kwa hiyo tutafika wakati tukimkamata mtu ameenda kwa mganga wa kienyeji, na yule mganga naye tutamuhusisha kwamba naye amesababisha huyu kufanya hii biashara ya kulevya kwa sababu amemwaminisha kwamba hutakamatwa.
Kamishna Jenerali Aretas Lyimo ameendelea kutoa wito kwa wananchi kutoa taarifa kuhusiana na biashara na wafanyabiashara wa dawa za kulevya kupitia nambari ya 119, namba ambayo ni bure. Mimi ni Juliet Robert, ITV, Dar es Salaam.
Katika kuendelea kukupa habari za kina na uhakika kupitia taarifa ya habari ya ITV, jiji letu, habari za saa na hapa na pale, ITV inatambulisha waandishi wake mahiri wanaopatikana ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, wakikuletea kila tukio linalotokea ndani ya saa 24, siku 7 za wiki, wiki 4 za mwezi na miezi 12 ya mwaka.
Kutoka katika ofisi za Chadema zilizopo Mikocheni, Dar es Salaam, Juliet Robert, ITV.
Kutoka katika kijiji hiki cha Selela hapa Monduli mkoani Arusha, Alfani Lihundi, ITV.
Hii ni baadhi ya mizigo ambayo imeokolewa katika ajali ya kuzama kwa boti maeneo haya ya Mwaro wa Bwiru hapa manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza. Mimi ni Wellington Masele, ITV.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.